Na unajua sometimes watu ambao mshakaga before, kuna maneno ambayo mnaweza mkaongea ambayo hata yeye mwenyewe anaweza kaongea kwangu. So tulikuwa tumechat DM, lakini DM kama tukuelewana. Lakini akawa amefanya. Kwa mimi nikaenda pale. Unajua sometimes ukishakuwa kuna vitu vingi, miziki imewaka, mambo ni mengi, unaweza kucomment kitu ambacho pengine hukukimaanisha. Unaelewa sijui. So ikawa vile hivyo kwa mwenyewe nikaona sasa ndo nilifanya nini. Lakini ikawa tayari watu sasa vitu vyetu sisi kwa sababu ni watu wanatufuatilia, ukigusa nukta watu washaichukua. Lakini it was not in bad way na vilipita.
Mlichati DM hamkuelewana na akaenda tena kuipost. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka mkaenda kwanza mtu mwingine anaweza akashangaa ni wazazi, mna mtoto mnalea, why mkachati DM wakati kuna namba za simu, kuna kupigiana simu?
Okay. Labda niseme, unajua that's why mimi nasema unasikia Ami, that's why mimi nasema maneno mengi huleta fitna. Ndio maana mimi huwaga sipendi kuongea vitu deep, yani ukaingia sana ukakielezea alipoenda hivi. The whole picture nimekueleza kwamba tulikuwa tumeongea sehemu nyingine, hatukuelewana sehemu nyingine, nikafanya kitu kingine, lakini intention ni kwa hiyo. Kwa hiyo vitu kama vimeisha kama hivyo kwamba point yangu ilikuwa sio nimdhalilisha au nifanyaje. Ni kwa sababu nilikuwa nishamwambia huku the same thing, lakini akafanya kwamba na sikusikilizi nafanya. Kwa mimi nikaonyesha kwamba sikiliza na mimi unajua gazi kama kushindana, lakini baadaye kaja kutengeneza picha mbaya, lakini mimi sikuwa na nia ya kufanya kitu ambacho kionekane kina ubaya.
Okay.
Yes.
All right, so I just want to take you like 5 days ago, CEO wa Diamond, I mean CEO wa WCB Diamond Platnumz alitweet katika Twitter na akai screenshot akaipeleka Instagram, akaandika kwamba "Today I signed a $5 million distribution deal with Mziki for my WCB record label.
Yeah.
May God continue blessing our Bongo Flava industry." Ni alikuwa ka sign deal ya dola milioni 5 za Kimarekani, na hii ni distribution kwa wasanii wa WCB, na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki muziki wa Bongo Flava na kiwanda kwa ujumla.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Na pia katika zile picha ulionekana umedondoka wino pale.
Yeah.
Mchongo kama ulikujaje? Deal kama hii hapa, deal kubwa ya bilioni kama 12 hivi, kama 11 na nukta nukta zake hapo.
Kwanza mimi niseme ni furaha kubwa sana muziki wetu unakuwa sana. So kama ambavyo ilikuwa zamani, unajua hizo hela sometimes tulikuwa tunazisikiaga watoto wanaziongea. Kwamba kufika level hiyo ni kwamba sanaa yetu inasogea sana. Lakini speaking about that deal, Diamond alikuwa ame sign on behalf. Yani alisign kwa niaba ya label ambapo wasanii ambao wako Wasafi. Kwa hiyo hiyo sasa ni kwa ajili ni mauzo kwa ajili ya zile nyimbo zetu kwenye digital platforms. Kwa hiyo hapa inakuja na kuwa splitted, inakuja kugawanywa kwa kila msanii kutokana na jinsi ambavyo, yani kutokana na value yako, so it's gonna be divided in percentages.
Oh yeah.
Vizungu vimekuwa vingi kiwango of course.
Na humo ndani humo si dollars.
So itaenda kugawanywa kwa kila mtu kwa thamani yake, kwa level yake. So wakupata dola milioni, wakupata dola 500,000, 300,000, so it depends.
Oh yeah.
Yes.
Unaweza ukawa sio msemaji wa WCB as a label, lakini pia labda pengine unaweza ukawa umeruhusiwa kuzungumza hicho au pengine una taarifa nacho kwa wasanii ambao hawako WCB wanahusika na hii deal.
Na no, hiyo nafikiri kwa ajili ya sijui kuhusu muziki na wasanii wengine, but kwa sababu nimeuliza kuhusu hiyo, mimi nilikuwa nakuelezea hiyo kwamba Diamond alisign kwa niaba ya label.
Exclusive kwa wasanii ambao wako kwenye label currently.
Oh yes.
Kizazi sana.
Yes.
You already know. Na yamekuwa maneno mengi sasa hivi kuhusiana na WCB pamoja na Next Level Music, na hata video ambayo umetoa hivi karibuni Lala, right?
Yeah. Yeah.
Ina logo mbili, huku kuna logo ya WCB then huku kuna logo ya Next Level, na maswali yanakuwa mengi sana.
Next level. Yes.
Status yako WCB iko vipi?
Kiukweli ni kwamba watu wamekuwa na ile tendency ya kwamba ni lazima msanii utoke kwenye lebo moja ili uanzishe lebo yako. Unanielewa sijui? Utoke kwenye lebo moja uanzishe lebo yako. Unajua kuendesha lebo au mwenyewe au usimame tu unasema eti nimetoka na gombana watu uendeshe lebo, haimaanishi kwamba ndo lebo yako strong au haimaanishi eti kwamba ndo the way inatakiwa ifanyike. Hizi mambo ni makubaliano. Mnakaa chini, mna plan vitu kwamba bana, mimi nafanya vitu vangu in this way. Nataka nifanye moja, mbili, tatu. Wanakwambia okay, sawa. Na sisi tutafanya vipi kazi na wewe? Tutafanya kazi katika mfumo moja, mbili, tatu. Sio lazima mgombane. Sio lazima iwe vita. So ni easy tu kama ilivyokuwa Young Money Cash Money, labda kama ilivyokuwa Lil Wayne na label ya Drake.
Na Lil Wayne. Ni issue ya kuongea, so lazima mgombane, sio ni issue ya kukubaliana. Labda wengine ambao labda mtu amesimama mwenyewe na lebo yake, labda kama walipishana kwenye in a business way, lakini inawezekana, it's very simple, it depends na mlivyokubaliana.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo bado upo WCB na ukuwahi yeah.
Nipo Wasafi na ni CEO Next Level.
Kizazi sana. Na ukuwahi kufikiria mchongo kama labda kuweza kutoka hivi kama ambavyo baadhi ya mitandao ya kijamii na watu walikuwa wanaongea kwamba now umekuja na Next Level, inaweza anytime soon tukasikia Rayvanny naye katoka WCB.
Yes. Yes. Ukubwa sio kuwa unafanya kazi independent. Hakunaga kwanza msanii anafanya kazi independent. Nitafutie. Hakuna. Mtu akisema mimi ni jeshi la mtu mmoja, hakuna. Mimi sina simama mwenyewe, hakunaga mtu anayesimama mwenyewe. Lazima uwe na timu. Hakuna mtu anaweza kusimama mwenyewe. Yaani yoyote anaye yoyote anitafutia wewe, nani anayesimama mwenyewe? Hakuna mtu anaweza kusimama mwenyewe. Utakuwepo pale, utakuwa na manager, utakuwa na mtu wako ambaye sio anakusimamia vitu gani, utakuwa sijui na wasanii ambao pia na wenyewe watakuja vitu na kukusaidia na wewe, utakuwa na watu ambao wana kupush lebo yako, utakuwa na mapartner. Sasa hilo tena ni jeshi la mtu mmoja hilo? Haliwezi kuwa la mtu mmoja.
Oh yeah.
Kwa lazima uwe na timu. Sema ni wewe kudecide kwamba timu hii sifanyi nayo, nafanya na timu ya si timu ya Ami sifanyi nayo, nafanya na timu ya Lil Ommy. Umeelewa sijui? Natoka timu ya Lil Ommy nahamia timu ya Mwemsi, labda nahamia timu ya sijui ya Nungu Nungu, na depend wewe unafanya.
Oh yeah. Oh yeah.
Tunapingana, anaitaka naitaka. Sasa ndio mimi namwambiaga bana, huu wimbo wangu wako wetu wote ambao ni wa kwako wewe, ambao nataka kuutoa mimi. Kuna waza wewe sasa wimbo wako, so ndo naongea naye hivyo.
Oh yeah.
Okay.
Kwa bado hatuja decide na kama naweza nikamwachia au nikaung'ang'ania.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na ndo moja kati ya ngoma ambayo video yake inaenda kufanyika.
Zuchu.
Natakiwa kutaja?
No, no, don't do that.
Ndo moja kati ya ngoma ambayo video yake inatakiwa kwenda kufanyika huko. Ambako inaenda kufanyika. Hiyo collab ya Zuchu.
Mano.
Okay.
Yes.
All right.
All right.
Zuchu ametimiza mwaka mmoja kwenye game hivi karibuni tu, na we na Zuchu mmeweza kuingia studio, mmefanya ngoma kali sana, and this time ni kama vile mnafanya tena.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakiona kwa Zuchu?
Yeah.
Kitu gani ambacho unakipenda kwa Zuchu?
Kwanza mi niseme pongezi za kwanza, niseme management, userious walouonyesha toka natoka plan mpaka alipofika pale, ilikuwa ni mpangilio mzuri sana uliofanyika. Lakini pia Zuchu, she's so talented and hard worker. Sababu Zuchu anaweza kupigia usiku, mara anataka kuimba nyimbo hii, mara melody hizi, mara anaimba, yaani unaelewa, sijui she's hard worker. Unaona kabisa kwamba anajituma, na kwa msanii wa kike kuwa na uwezo wa kuandika wimbo mwenyewe, yani anajiandikia yeye mwenyewe, anaandika kuliko hata mtu mwingine. Unaona, bana, anaandika kama wanaume. Unajua kwenye industry zote duniani wanaume wanaandika sana, lakini Zuchu anaandika, unaweza kusema ni mwanaume the way anaandika nyimbo zake, anavyopangilia mashairi yake. Kwa mimi namuona mbali sana. Namuona mbali sana kwa sababu anaweza ku think outside the box, anaweza kuwaza kufanya muziki ya tofauti, anaweza kukujia hata na idea tofauti. Mwenyewe kanawaza Zuchu amewazaje kufanya wimbo wa namna hii? Wakati anakuja na wimbo wa Cheche, mimi aliniletea beat ile. Akaniambia, Ray, sikiza hii beat, nataka kuimba. Mimi nikaanza kuwaza, huyu alikuwa anaimba nyimbo zake zile moyo ungekuwa na huwa anapitaje? Umeona? Akaniambia mimi nataka wewe upite, afu kama uzugezuge melody melody, afu I'll take it from there. Ingawa alikuwa anafanya vitu vyake. Mimi nikapiga nichezesha kwaito, wakodo kwaito, you dey give me banana. Alipokuja kuchanganya na vitu vyake, aje kuongeza mambo yake na mangoma yake. Ana nyimbo zake ambazo nimezisikiliza. Yaani katika wasanii ambao wakubwa tutawapata kutoka Afrika, sio hata East Africa, Afrika, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye list nao wasanii wa kike wa Afrika nzima, na Zuchu yupo, ukiangalia subscribers na nini anaenda huko.
Yeah.
Wasanii wakubwa ambao tutapata kutoka Afrika, Zuchu pia yupo.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ana Kiingereza kizuri, akitaka kuimba hizo international songs anaweza kubadilika, anaweza kaimba kama Baibuda wala, alafu anaweza kaimba kawaida kama Mikato. Naelewa sijui ko she's so talented and I'm so proud of her and I wish her all the best kwenye muziki wake.
Oh yeah.
Yeah.
Next Level ina room ya kusaini msanii yeyote ambaye tayari yuko kwenye industry.
Yes, why not?
Okay.
Yes, why not?
Nikisema Rayvanny, kwa sababu umemzungumzia hapa Zuchu kama ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wako kwenye list ya wasanii wakubwa Afrika.
Yeah.
Ni wasanii gani wa kike, let's say hata watatu, ambao unatamani at least wangeweza kusaini wino Next Level? Kwa haraka haraka.
Sio watatu hapo wengi.
Mimi nimetaka watatu, utaje list yako ya wasichana watatu.
Sio watatu wako wengi. Sema ubaya ni nini? Ubaya ni kwamba Kuna mtu mwingine ukamtaja akaona umemshushia heshima.
Oh.
Yaani anataka kunisaini. Unaelewa sijui. Lakini wengi, wanawake wengi ambao wanafanya vizuri, ambao wakisema bana Ray tunaweza tukakaa tukafanya, na mimi nikasikiliza nikaona okay, nda benefit na hata benefit, it's a win-win situation, then I'm good to go.
So nafasi iko wazi, right?
Yes.
Kizazi. So now let's talk about your new whip. Mprado fulani hivi mbovu sana. Kama kiasi gani hivi ule?
Lil Ommy, you know me. I don't want to talk about it, man. Like kwanza niongee, that's not my thing. You